Bora na kiongozi mshupavu na nitawaelimisha wenzangu tupende mali zetu na kila kitu tumpe mali zetu katika jamii yetu, katika na viongozi wetu wote na jamii yetu.
Sawa sawa,
Limekufurahisha ama
limenifurahisha.
na unawaambia nini wananchi wengine? Unawaambia nini wananchi wenzako?
Nawaambia wananchi wenzangu tumrudie tena Maalim Seif kumpa kura, kwa sababu ni kiongozi aliyekuwa ni shupavu.
Tumefurahi sana zaidi ya sana wewe kutia nia hiyo, na sisi kama mkoa wa Micheweni kwa niaba ya wanawake wenzangu tumefurahi na tunampongeza sana na tunamtakia kila la heri katika safari hii.
Unawaambia nini Wazanzibari wenzako?
Wazanzibari, ninachowaambia ni kuwa tuungane kwa pamoja ili tuweze kufika pale ambapo chama kimekusudia.
Kwa furaha kubwa, wananchi bado tuna imani sana na kiongozi huyu. Kwanza ni kiongozi madhubuti ambaye anajielewa, anajiamini na kwa kweli hajawahi kushindwa pamoja yanayofanyika. Kwa hivyo tuna imani kwa sababu ni kiongozi ambaye tuna hakika atatuvusha kutufikisha malengo tuliyoyadhamiria.
Micheweni amelichukulia vipi swala hili?
Micheweni tumelipokea swala hili kwa furaha kubwa sana kama unavyoona, na leo tuko hapa kumpokea mwenyekiti wetu wa chama taifa, na tukimpokea tukiwa na matumaini kama ni mgombea wetu wa urais kupitia chama chetu. Kwa hivyo tunaambia tu Tanzania waelewe kwamba mkoa wa Micheweni umejiandaa vizuri kuhakikisha mwenyekiti wetu anafanikiwa katika malengo yake ya kuwavusha Zanzibar kuwapeleka pale tulipodhamiria.
Wito wako kwa wananchi.
Kutoka kwa wananchi, tumuunge mkono kiongozi wetu, tukiunge mkono chama cha ACT Wazalendo kwa sababu ndio chama tumaini la Tanzania lililobakia kwa sasa. Kwa hivyo wote tushikamane kwa pamoja, tuondoe chuki, fitna na habari nyingine zisizo na maana, bali tujenge chama hiki tukitegemea kama kitatuvusha kutufikisha katika malengo tuliyoyadhamiria toka asili kwa kuanzishwa umoja huo wa wananchi wa Zanzibar katika kutetea maslahi yao.
Ni dhahiri kuwa wanachama na wananchi wa mkoa wa Micheweni waunga mkono na kupongeza. Naomba hii ilikuwa ni sehemu moja ya kuunga mkono kwa hali. Sasa tumo katika sehemu ya pili ya kuunga mkono maamuzi yake kwa mali. Kwa hivyo wanachama na wananchi, Wa mkoa wa Micheweni wameamua kuchangia japo kidogo gharama ya ununuaji wa fomu. Kwa maana hiyo hapa tutamkabidhi mgombea wetu ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja mpaka Ikulu bahasha ambayo itapunguza kidogo hiyo gharama, lakini ni mategemeo yangu inaweza ikawa kubwa sana. Kwa hivyo ataiona yeye mwenyewe akifungua katika bahasha yetu. Lakini kabla sijaondoka, naomba
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Maalim Seif Sharif Hamad, kiasi cha shilingi